Titles kwa ile pesa ambayo ametumia? That is the question. Tujaribu kuelewa mpaka wale wako chini wajibu kuelewa.
Okay, Mulei. Thank you.
Asante.
Okay, Gen Z. Gen Z, Gen Z. Kwa sababu wewe umeunga mkono serikali, umepinga serikali, tunaweka Gen Z. Sasa wawili hapa. Okay. Wewe si umeongea? Wewe ameongea huyu. Peana mic kwa huyu hapa.
Mimi kama kiongozi wa vijana tapatia kijana.
Okay, due to time 3 minutes each tafadhali jamaa, to save time.
Mimi hata sina mambo.
Watu ni wengi hapa.
Mheshimiwa Spika, mambo ya kuitwa kwa Kalonzo kwa ODM, hiyo mambo bado ni propaganda. Mambo yenye iko pale, sisi kama watu wa ODM, sisi kama stakeholder wa ODM wa ndani kabisa kwa jikoni pale, tulisema kwa sababu ODM ni chama maarufu sana East and Central mpaka South, saizi inaelekea North Africa, lazima tuwaite wale watu ambao walikuwa founder members wa ODM. Sasa there is possibility, a lot of possibility, tutampea Stephen Kalonzo invitation card, na akikuja pale, unajua huyo jamaa tumemweka ndani, kwa sababu tunajua Kalonzo is still hanging on the fence. He has not taken side on politically. He is still looking Wamunyoro side, bado anaangalia Raila huku. Hiyo ni ukweli iko, Mheshimiwa Speaker. We are not undergrading Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Speaker. We know Kalonzo is a very competent leader. Ni kiongozi ambaye ako na vision, ni yule kiongozi ambaye ako na integral value ambayo tunaangalia, is the person who can lead this country where we want as Kenyans. Ako na uwezo wa kupeleka Kenya mbele. That is the reality of the fact. So Kenya sisi tunasema wa Kenya, mahali tunaelekea haswa sisi vijana, hatutaki tu kiongozi ule kiongozi, tunataka kiongozi bora. Na tukiangalia zile qualification of Kalonzo, Kalonzo has been there in the street for more than 30 years fighting for the change for this country. He has been there fighting for the betterness of this country, Mheshimiwa Speaker. Saizi sisi kama vijana tulikuwa tunamuomba asimama kama yeye peke yake, awachane na yule ambaye hajui mahali Kenya inaendelea inaelekea, yule ambaye anadhani kwamba Kenya kuongoza hinji ni kuongoza kama biashara ya kibinafsi. And I want to tell the people who believe that Rigathi Gachagua can change this country. So sisi shida yetu inatokea hapo. Kalonzo akitembea peke yake tutampea kura sisi kama wana ODM because we know very well Kalonzo is more overqualified. Elewa the thing that called more overqualified. The only problem, mimi kama kijana, hauwezi ni convince nikisimama hapa ati the ideas ya Kalonzo inafanana na ya Gachagua. Hiyo haiendani bana. Tuachane hata kama ni kutafuta kura. Kwani Gachagua kuna kura ngapi hata kinyima Kalonzo? Kama Wakenya wote wamedecide Kalonzo akuwe rais, atakuwa without Gachagua. The only disease Kenya inaharibu ya Kalonzo, it is the Rigathi Gachagua, because Gachagua think that running a country is like running a private entity. To run this country you need a collaborative idea, a collective responsibility. Ndio maana unaona Kalonzo mpaka saizi anajaribu kuangalia ni which side do I go. Na unaona huyu upande wetu akikuja tunamweza jenga hapa akuwe ka deputy, saa zingine kwa Ruto hapo. Hiyo that is all possibility hapo. Hiyo bado ndio swali bado iko pale, Mheshimiwa Speaker.
Okay, order members.
Eh?
Order members, proceed.
Alafu tumjenge kitu wa rais 2032. Eh? Because let us get these things, Mheshimiwa. Mheshimiwa Speaker, mwacha nieleze hii mambo. Hawa watu hawajui siasa. Siasa unafaa uchambue siasa. Kalonzo being a deputy. Si, jiulize tu swali kidogo, eh? Si Kalonzo anataka kuwa rais? Eh? Si Ruto pia anataka rais? Eh? Wanataka kuwa rais wa nchi gani? Si ni Kenya? Huyu ako na nia ya kupeleka Kenya mbele, huyu pia ako na nia ya kupeleka Kenya mbele. Na sasa wakikuja pamoja wasee hii idea, si tunaweza kuwa na better Kenya. That is what we want, so long as they are being held accountability. That is what is more important. Hii mambo ya ati oh, huyu hawezi, huyu hawezi. Hii mambo imeisha. The politics that we want today is the politics ambao wananchi wote, wana viongozi wanakaa chini na kwa meza wanachambua hinji, wanapeleka Kenya mbele kwa ile kitu tunaita inclusivity.
Thank you.
So sisi kama watu vijana tunaomba Mheshimiwa Kalonzo, ukiitwa ODM ukuje, na ukikuja tutakupanga.
Thank you. Thank you, thank you, thank you Gen Z, thank you Gen Z. Okay, nikana kwamba umeanza kukimbia hii ng'ambo ingine, lakini hakuna shida. Okay, Johnny Mukaria, you have 3 minutes also. Due to time, no question, no information. No question, no information. Asante Wamunyoro, nimekuona umeingia, asante sana. Swali ni anniversary ya ODM inafanyika Mombasa County.
Kalonzo Musyoka amealikwa,
Kalonzo ni wetu.
William Ruto amealikwa, Najib Balala amealikwa. Kalonzo Musyoka je, akiattend hiyo anniversary ya ODM Mombasa na anataka kusimama urais 2027 itakuwaje? Hiyo ndio mada ambayo inachanja maswala kwa sasa hivi. Kwa hivyo senior most, you have 3 minutes. 3 minutes please.
Asante sana Mr. Speaker. Wabunge hamjambo? Hebu tusalimianeni hewani, wale ambao wako hapa tusalimianeni hewani, tuone sote tuko pamoja. Wiper, wiper. Mr. Speaker, mimi kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, mimi nitaongea kuhusu ujio wa Rais William Samoei Ruto ndani ya Pwani kutoka jana. Mr. Speaker, jana rais wetu alienda sehemu ya Kilifi, Kilifi County, na watu wa Kilifi walikuwa na matumaini makubwa ya kwamba wakati rais atakapofika pale watakuwa na mabadiliko makubwa, lakini haikuwa namna hiyo. Alienda hapo kuambia ya kwamba wao wasiwe wajinga, wachague viongozi ambao si wachapakazi. Hiyo ndio kitu alienda kuleta Kilifi. Kutoka Kilifi akakuja Mombasa jana, akatwambia anaenda kufungua reli mpya, reli mpya kutoka Miritini kwenda CBD. Lakini you believe me or not, Mr. Speaker, hakuna reli mpya. Reli inayotumika ni ile ya zamani 1952. Hiyo ndio imemwagwa kokoto, kamwagwa mawe mawe, kamwagwa simiti simiti, ikaambiwa hii reli ndio mpya.
Okay, John Mukaria.
Mr. Speaker,
John Mukaria, nimesema no information, no question, lakini sasa naona mzee wetu ana nini kidogo mzee.
wewe ngojea niongee bwana.
Okay.
Shika.
Kidogo dakika moja, 5 seconds.
Mheshimiwa, ni makosa makubwa sana mheshimiwa kama John anataka kusoma kiti anadanganya life na hali kila siku mimi napita pale kila siku kwenda na kurudi, ile reli mpya imewekwa pale ni mpya.
5 seconds. Okay. Proceed. Proceed, proceed. Okay.
Mr. Speaker, Mr.
Sana, proceed.
Speaker, wacha niongee yangu Mr.
Order member. Order member.
Speaker. Protect me Mr. Speaker.
You are highly protected.
Mr. Speaker,
Wamunyoro mwenyewe amekuruka.
Okay.
Mr. Speaker, mimi nasema kitu ambayo mimi kila asubuhi navuka reli.
Amadi, please. Amadi and
Mr. Speaker, ukitoka Kenya Box kuja mpaka hapa Kibarani,
tulie bana.
Mambo na reli wakubali.
mbele ya Mwenyezi Mungu, reli ni ile ya zamani inayotumika.
Mbona nyumba zimebomolewa?
Na mahali walikuwa wametengeza reli mpya, kumemwagwa tu mchanga, hakuna reli imewekwa. Hiyo ni ukweli, na mimi naongea ukweli. Na isitoshe hii reli ya community reli ya kutoka Miritini kuja huku sio Ruto amefungua leo. Hiyo reli ilifunguliwa wakati wa Kenyatta, tuliweka mkutano pale Mombasa Cement na tukafungua hiyo reli, lakini kukawa hakuna pesa ya kuimplement.
Wakutaka DCI office.
Unajua mimi siongei na watu wamekuja Mombasa jana,
Order member, order member, proceed John Mukaria.
na mimi naongea bila kuogopa mtu yoyote. Mr. Speaker, tukimalizana mambo ya reli, tuseme mambo ya title deed hapo Changamwe. Ile uwanja unaona, mahema mulika, ile mahema unaona. Ile mahema unaona ile. Mr. Speaker, His Excellency amekuja hapa akatuambia anakuja kuleta title deed. Na kwa vile anajua kidonda ndugu hapa Mombasa ama Pwani ni ardhi. Lakini amekuja hapa akatoa title deed ngapi? Tatu. Na wale waliopewa title deed ni wale wanaitwa absentee landlord, wale waliokuwa na mashamba ambao sisi Kama wakaaji wa Mombasa tunalipa land rate kwao. Tunaelewana hapo? Nataka tuelewane hapo jameni. Wale ambao wamepewa title deed ni wale watu ambao sisi kama wakaaji wa Mombasa tunalipa land rate kwao. Sababu Mombasa, wakaaji wa Mombasa hawalipi land rate kwa kaunti, kwa kanjo, wanalipa land rate kwa wale wenye mashamba. Kweli urongo? Sasa ni title deed gani alikuwa anasema anakuja kuleta hapa? Title deed itakuja vipi wakati hakuna survey amekuja? Hakuna mapping, hakuna kila kitu. Kwani hizi zake zilipimwa na malaika? Zilipimwa na malaika ndiye aje kutupatia title deed ya urongo? Mr. Speaker, hii ni urongo. Sasa ukiangalia kwa ile hema, sasa saa 12 sasa watu wametoka pale kwa vile walikuwa wameindiwa pesa. That means when walikuja kwa hii mkutano ni wale watu ambao waliletwa na pesa, sio kuja kuangalia rais. Mimi naongea bila kuogopa mtu yoyote na siwezi kuogopa mtu yoyote. Ni kwamba ni urongo. Rais wetu tunayempenda amekuja kuleta Mombasa na pwani. Wakati anapoenda, Mr.
Okay.
Speaker, wakati anapoenda Central, anapoenda Kisumu, Western, anapoenda Kajiado, wapi anaenda anakusanya watu, anawapa shilingi 10,000 10,000. Lakini akija hapa kwetu Mombasa na pwani hii, anakuja kutuambia mimi nimetenga, nimepitisha, nimepanga. Na hiyo mambo anatuambia amepanga, hizo pesa ziko katika budget ya 2024 2025. Kwa hivyo tuacheni kudanganyana, asikuje kudanganyana, asikuje kudanganya watu wa Mombasa vile anadanganya Waluhya.
Okay, John Mukaria, please, your time is up. Your time is up, John Mukaria.
Akienda Uluyani anasema mulimu lamu, mulimu oyo, obusangalile. Waluhya wanajaa kwa uwanja, asikuje kutudanganya ndani ya Mombasa.
Thank you, thank you. Ready,
Nikimalizia Mr. Speaker, nikimalizia kabisa Mr.
pen,
Speaker, ni kwamba Kalonzo Musyoka hawezi kanyangwa kwa mkutano ya Raila Amolo Odinga.
your time is up.
Hii hawezi kanyanga. Sababu Kalonzo anajua ya kwamba yeye ndio coming president wa 2027. Na akijaribu akanyange kwa hiyo mkutano, kwa hiyo mkutano wa kanyange Kalonzo Musyoka, baba, tunaelekea kwa Munyoro kwa mpigo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Okay, ready pen, ready pen, ready pen.
Yenu ujinga.
Hand over mic, Mr. John Mukaria, please, and you keep quiet. Hand over mic, and then you keep relax. You sit down. Black man, please. Okay, order members, order members, please.
Haya,
Order members, have seat. Black man, please, welcome.
asante sana, asante sana Bwana Spika. Kwa majina ninaitwa Red Pen na East West home is the best. The best. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba hapa ndio nyumbani, na ikiwa watu wataleta kiburi na majivuno na majigambo, hao watu tunasema waende. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hapa ni nyumbani na hapa ndio tunataka tukue. Hii mambo mengine nyinyi muache, wananchi wenyewe wanajua mahali ukweli iko. Na ukweli iko wapi? Iko hapa. Wapi makofi jamani? Kwa hivyo Mr. Speaker,
Black man, please come. Confront black man.
Mr. Speaker, mimi kama kawaida, mimi ni mtetezi wa serikali ya William Samoei Ruto. Na yule ambaye amesema ya kwamba rais leo amepeana title tatu, I think we need to be fair. Ile imekuwa pale haijakuwa tatu, zimekuwa kadhaa, like almost 10. Na hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya wakati, ilikuwa ni represent, ni sample.
And Mr. Speaker, kitu ambacho mimi nimefurahia ni kwamba out of the possible 10 titles zenye zimepeanwa, 7 zimekuwa za jamii yetu kutoka Ukambani. Out of the possible 10. Which means hii jamii yetu ya Ukambani, hii Mombasa ni yao. Na Mr. Speaker, sijataja kabila ingine, mimi nimesema kulingana na yale ambayo yamekuwa pale. Number 2, Mr. Speaker, kwa hivyo rais, na hili jambo la title deed, before I go to the next matter, hili jambo la title deed, Mr. Speaker, tumekuwa hapa serikali ya Uhuru Kenyatta, tumekuwa na Mohamed Swazuri. Mimi ninashukuru Mungu kuna ploti kula Alidina. Mohamed Swazuri tumekaa na yeye akasema anatuletea title deeds. Tumesumbukana, wale watu wanatoka Aldina wanajua. Mpaka sasa hivi hatujapata title deeds. How good or how favorable is it for the president of Kenya to come and issue the title deeds ambazo imekuwa janga kubwa, historical injustice ambayo imekuwa inafanyika katika hii janga ya Mombasa, hii janga nini Mombasa. So to me I say ya kwamba Mr. Speaker, I say that wacha mgala muue, lakini haki yake ufanye nini? Umupe. Mambo ya Mheshimiwa Kalonzo, Mr. Speaker, sisi watu wa broad base hatujakosana na Kalonzo, hatujakosana na Kalonzo, na Kalonzo ametusapoti kwa miaka 15. Tunasema asante sana, na bado tuko safarini. Yeye wakati tunasafiri tunajua alibaki nyuma kidogo, lakini tunasema afanye nini? Akuje. Nyumba ya baba ina makao mengi. Kalonzo akuje 2027, vile mheshimiwa hapa amesema 2027 Kalonzo kuja, deputy ni yako. Ukitoka pale 2032 Mheshimiwa Kalonzo tunakupatia wewe, na wewe ndio utakuwa rais wa hii nchi. Hatuwezi kaa kwa baridi hii miaka yote. And Mr. Speaker, I want to say this and I want you to put this on the record. Saa hii tunavyoongea, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka amepeleka State House agenda 5. Ajenda ya kwanza, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amepeleka ajenda ya Konza City. Hiyo city inafaa iishe. Na hiyo city yeye ndiye alianzisha wakati wa nani? Akiwa na Kibaki. Wakati Uhuru aliingia, hiyo city haikuisha. Ajenda ya pili, Mheshimiwa Kalonzo amepeleka State House ni ajenda ya hii barabara Emali Wote Road. Hiyo barabara amesema ya kwamba ni lazima iishe. Ajenda ya tatu, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameongelea kuhusu masuala ya Kitui Stadium. Hiyo Kitui Stadium inafaa pia iishe, watu pia wapate pale kazi zipatikane katika ile sehemu na talanta zikue. Ajenda ya nne ambayo Mheshimiwa Kalonzo amepeleka pale ni kuhusu hawa, kuna ngamia huwa zinasumbua ndugu zetu hapa, na amesema zile ngamia wakae chini at least waongee, manake jamii ya Ukambani wanaumia sana na zile ngamia. So mimi ninasema ya kwamba hizo ajenda ambazo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amepeana kwa meza, saa hii Mheshimiwa Ruto anaziangalia, anaona hii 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 hii, alafu baadaye akuje tukae pamoja. Jamani, utakaa kwa baridi mba. Angalia saa hii Nyanza, juzi tumeangalia World Cup ile CHAN, TV imewekwa kwa bahari, Wajaluo wanaangalia mpira CHAN wakiwa kwa bahari, TV iko kule, kwa sababu tuko serikalini jamani. So mimi ninasema ya kwamba kwa mara ya kwanza, and Mr. Speaker, nilikuwa nimesahau ajenda ya tano ambayo ni ya muhimu ni ile Thwake Dam. Remember kwamba Mr. Speaker, kuna kabeji zinatoka Naivasha zinakuja huku. Ikiwa hiyo damu itaisha, believe me not, hapa Kongowea trip zinakuja ngapi? 3 kutoka Kitui kwa siku. Hiyo ni maendeleo, sio maendeleo? Na hiyo mambo mbona haikuwa inaendelea wakati ule? So Sisi jamii yetu ya Ukambani ambayo ni mandugu zetu na majirani zetu, sisi tunasema ya kwamba karibuni sana, nyumba ya baba ni kubwa, na ile siku ya anniversary tunasema karibu, tukae pamoja sisi kama ODM.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Mr. Speaker, nikimalizia, wajua kuna watu wanapenda kuhusia watu uoga. Na Mr. Speaker, mimi nikiwa hapa kama Red Pen, mimi ni mtu wa haki, mimi ni mtu mtendakazi, mimi pia ni mtu mcha Mungu, na ninajua ya kwamba wale watu ambao wanataka kuhadaa wananchi, wale watu ambao wanataka kuteka advantage ya watu wengine, hao watu tunasema wafanye nini? Waende. So thank you very much, Mr. Speaker. Ninaitwa Red Pen.
Asante sana, asante Bishop, Professor, Honorable Professor, Order, order members, please, order, order.
Asante sana.
Professor, you have your 3 minutes also. Order, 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 order.
Habari zenu wananchi ama wanabunge. Mimi nashangaa sana na ndugu zangu hapa wakija wakizungumza kuhusu masala ya anniversary ya ODM. Nafikiri ni jambo ambalo haliwezi kulipinga kwa sababu waasisi wa ODM wengine walipewa talaka. Waasisi wa ODM wengine wao walipewa talaka. Sasa huyu Balala alikuwa ameolewa na Raila. Sasa atakwenda vipi na mtu amepewa talaka? Waja mmoja mkisema ati Balala ataenda, sijui Kalonzo ataenda. Kalonzo hakuja kushikiwa nyundo pale Hadija. Sasa Kalonzo alikuwa na wazimu. Na hii sasa kija hapa ndugu yangu Red Pen akija hapa akituambia Kalonzo amepeleka ajenda 5. Mimi namuona Red Pen amekunywa kahawa ya uchungu. Kwa sababu Kalonzo ndio rais mtarajiwa. Kalonzo ndio rais mtarajiwa wa nchi hii. Pili, mimi nimeshangazwa na kauli ya Rais William Ruto alipokuwa Kilifi akiwaambia ndugu zetu wa Kilifi kwamba mafala ndio huchaguliwa, alafu kule bunge hawazungumzi lolote. Angalieni jana Kilifi wakizungumza, sisi tutachagua mafala, sisi pwani tutachagua mafala. Mimi kitu ambacho nimeshangazwa na William Ruto, anaita kabila zote State House kuwahonga. Mombasa kule Kilifi aliwahonga pesa ngapi? Hapa Changamwe hapa. Sasa sisi si mafala kweli ama viongozi ndio mafala? Kwa hivyo kama Ruto anahonga watu State House, mkuja pwani kila sehemu kwako naenda unahutubia, ulikuwa wapate kila mmoja 10,000 kwa sababu zile pesa si za halali. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua alituambia State House iko na makontena ya pesa. Ndugu yangu Red Pen, ziko kontena za pesa. Sasa papani tu sisi mafala,